Mimi naitwa Romy Saj na hapa ni BigBongoTV. Tunakuletea kipindi hiki cha Pop the Balloon na ni kipindi ambacho kinakuja moja kwa moja kwako wewe mtazamaji. Wewe unaweza kuwa single ama mimi naweza kuwa single kama wenzetu hapa ndani walivyokuwa single, lakini hapa sio single tu, tunataka na wewe uwe na mpenzi wako, mwenza wa maisha yako, atakayekutuliza na wewe ukatulizana na ukatulizika kabisa. Na mimi hapa sitaki kuongea sana kwa sababu kila kitu kinajielezea na si mara ya kwanza wewe kukaa hapa BigBongoTV. Unachotakiwa kufanya, subscribe channel hii ya YouTube BigBongoTV, uwe wa kwanza kabisa kupata notification pindi tunapopandisha vipindi hivi. Niko na warembo hapa na hawa warembo wamekuja hapa bwana, wako single. Sawa? Wako single. Si ndio warembo? Mmependeza. Okay, sheria iko hivi. Mkononi kwenu mmeshika puto. Sawa? Hizo puto ndo nataka ziamue au nyinyi mtaamua kwamba hizi puto tutataka kuvunja usingo au tutataka kuendelea kuwa single. Sawa? Kwa sababu kuna kijana atakuja hapa atajielezea. Wewe ndo ambao utaamua kutokana na yeye jinsi alivyo, kutokana na maelezo yake. Je, utaamua kuwa naye ama kuachana naye au uendelee kubaki kusubiri mwingine? Sawa sawa eh? Sawa, mimi sitaki kuzungumza sana. Wacha nimkaribishe kijana ambaye na yeye yuko single naye anataka kuwa na mpenzi. Eh bwana ndo kwanza tunaanza. Huyu hapa. Wow, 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 wow. Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mzima?
Safi kabisa.
Majina yako, umri wako?
Kwa jina naitwa Gai Mwarabu. Umri wangu ni miaka 33, natokea Uswahilini kidogo, yani pale Bakwata. Yes.
Okay, unajishughulisha na nini?
Mimi kidogo nina vipaji vingi sana. Maisha yangu yote waga naishi kwa vipaji na nashukuru Mungu kwamba sijawahi kuajiriwa hata siku moja. Vipaji vyangu, cha kwanza kabisa mimi ni producer, pia ni actor.
Producer wa nini?
Mimi ni producer wa filamu, pia ni producer wa muziki pia.
Oh, wow.
Yes.
Kwa unawezaje kumanage kazi zote hizo?
Unajua kila kitu kina nafasi yake na pia siko peke yangu, niko na crew yangu ya watu wapatao kama 10 hivi. Kwa hiyo kila mmoja anashika jukumu lake, mimi ni mtu ambaye nasimamia hivyo vitu na kuvikagua pia.
Wewe unapenda kuwa na mwanamke wa aina gani?
Mimi mwanamke ambaye napenda kuwa naye, cha kwanza kabisa mimi huwaga siangaliagi sura kwa mwanamke, huwa naangalia sana sana matendo yake. Mimi mwanamke yote mwenye tabia nzuri, anayejiheshimu na kujistiri, huyo ndo mwanamke ambaye mimi naweza kuwa naye, kwa sababu uzuri ni kazi ya Mungu. Mungu ndo muumba. Kwa hiyo Mungu ndo aloumba, sisi kazi yetu ni kutekeleza kile alichokiumba.
Kitu gani ambacho unapenda kufanya kama huna kazi zako za producing, acting?
Kitu ambacho mimi napenda kufanya, napenda kusikiliza mziki.
Okay.
Yes, napenda sana mziki. Nikitoka kwenye mziki naingia kwenye movie. Hivyo ndio vitu ambavyo mimi napenda sana.
Oh. Nilikuwa niseme you're so lucky, lakini kuna watu ambao tayari washapasua maputo.
Yes.
Ningeomba kwanza tuanze kuzungumza na yeah.
Ina maana mimi sina bahati kabisa.
No. Haimaanishi hivyo.
Yes.
Acha tuzungumze nao kwanza.
Sawa.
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 Okay. Naomba tuanze huko. Njoo, nifuate. Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mzima?
Mzima.
Majina yako na umri wako?
Naitwa Adela, nina umri wa miaka 29. Yeah.
Adela, unajishughulisha na kitu gani?
Mimi ni mfanya biashara. Nina duka la nguo.
Okay, kwa nini umepasua puto? Sogea hapa. Mbona umeingia na hofu?
Hapana, sina hofu.
Kweli?
Ila leo inaniuma kwa sababu naona kama vile sina bahati.
Okay, Adela, nataka utuambie kwa nini umepasua puto.
Nimepasua puto kwa sababu ulivyomuuliza kwamba akiwa hafanyi kazi yoyote waga anafanyaga nini? Kusikiza mziki. Na kati mimi napenda mwanaume mwenye hofu ya Mungu. At least angesema nasali. Yaani ina maana yeye amkumbukage Mungu kwenye mambo yake, yani kwenye maisha yake, yani waga hata asali. Kwa hiyo hicho tu.
Mimi nina kitu cha kuongea kupitia hicho. Lakini pia bado hujajua muziki wa aina gani. Pengine nasikiza gospel au kasida.
Tayari ushasema mziki.
Kwa hiyo nani gospel na kasida huwa hazihusiani na Mungu.
Ungesema nasikiliza nyimbo za dini. Lakini yani wewe hapo unajitetea tu, lakini wewe hausali, haumkumbuki Mungu.
Lakini pia ni muziki, lakini pia nao ni muziki.
Yaani wewe hauna hofu ya Mungu.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho hujakifahamu. Ungenihoji pia ningekwambia, kwa sababu muziki uko aina nyingi. Ukizungumzia gospel, pamoja kwamba ni gospel, lakini pia ni aina ya muziki.
Basi ndo nisha pop na hivyo yani.
Umenionea. Amenionea.
Una comment yote kwenye ile neno lako la kuonewa?
Comment ninayo.
Ipi?
Kwa sababu kabla hujahukumu kwanza unatakiwa uulize. Ukishauliza ndo pia ndo unaweza ukapewa majibu. Lakini ukihukumu mtu bila kuuliza unakuwa umemuonea. Yes.
Tuje hapa. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko good kabisa.
Majina yako, umri wako?
Kwa majina naitwa Mariam Ismaili, umri wangu miaka 28.
Mariam.
Yeah.
Unafanya shughuli gani?
Mimi najishughulisha na masuala ya saluni, makeup, kusuka, hivyo yani.
Okay, kwani umetupasulia puto?
Nisiwe mnafiki jamani. Nimepasua puto kwa sababu huyu kaka hajanivutia. The way tu alivyo, sio vitu vyangu. Sitaki kuongea sana nikakutoa kwenye mood, ila elewa hivyo tu, hujanivutia.
Kwa wewe sina shaka na wewe kwa sababu umeongea ukweli wako, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Yes.
Haya, sawa, tuje hapa. Mambo.
Poa, niko poa.
Uko poa? Majina, umri wako?
Naitwa Anastasia William na miaka 23.
Kwa nini umepasua puto?
Sijamuelewa. Yaani namuona kama muuni muuni. Ona kofia alivyovaa. Sijamuelewa.
Una chochote cha kuongea?
No comment.
Okay.
Naitwa Suleish Nurdin.
Da. Msogea hapa. Wako wanachanganya watu.
Hapo bado sielewi kwamba nimemchanganya kivipi, labda angefafanua.
Muulize.
Eti dada nimekuchanganyaje?
Rangi zako za kijani kijani hizo.
Mimi ni mwana Yanga. Tuna Yanga damu kabisa.
Maanake mi Simba, yani mi na Yanga kwa hatuwezi kuendana.
Hapo ni sawa kwa sababu ni moja ya adui yangu.
Kuna chochote?
Mimi kitu ambacho naweza nikasema kwamba siku zote wanasema sijui niseme nini, ila nitamtafuta kwamba kwa wakati mwingine.
Yeye utamtafuta.
Yes.
Okay. Tuje hapa. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Jina, umri?
Naitwa Pipi.
Embu Pipi, linyoshe jina lako.
Pipi.
Pipi nani?
John.
Nikajua Pipi Jojo.
No.
Pipi, wewe unajishughulisha na nini?
Mimi ni mwalimu ya wa shule ya sekondari.
Una umri gani umesema?
Na miaka 20.
20. Then unafundisha secondary.
Yeah.
Are you serious?
Yeah, sasa najitolea, niko field.
Chuo umeenda mwaka gani?
Mi nimesoma QT.
Kwa nini umepasua puto?
Okay, kikweli mimi sijavutiwa naye. Kwanza sio rangi yangu.
Kwa mimi sina cha kusema kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake, na ninachoamini ni kitu kimoja kwamba kila aliyeumbwa duniani ana wake. Ndio maana leo unaweza ukasalitiwa na huyu ukalia sana, lakini kesho kapata mpya. Na yote inakujaje mpaka mtu analia kwa sababu ya kutokuamini kwamba Mungu ndo muumba na Mungu ndo mwenye kujua kila kitu. Yes. Kwa hiyo mimi pia siwezi nikamchukia kwa sababu yeye kwa maono yake ameona hivyo, na ni vizuri kwa sababu ameongea ukweli. Na maana kama angenikubali kinafiki ningeenda kuishi naye ingeniletea shida. Yes, mimi napenda watu kama hao.
Uko sawa na majibu yake?
Yeah.
Haujajutia uamuzi wa kupasua puto?
Siwezi kujutia kwa sababu sio vitu vyangu. Vingekuwa vitu vyangu ningejutia kimoyomoyo, lakini no, nothing.
Okay. Mimi nadhani bwana tumeshawauliza na I think majibu yao pia yamekutosheleza, right?
Yes, natosheka.
Sawa. Basi niseme asante. Next time huu sio mwisho. Tunakukaribisha tena mpaka utakapopata mwenza wa maisha yako.
Nashukuru sana. Sawa sawa.
Asante sana.
Haya, asante pia.
Shukran. Bwana, warembo wangu hapa wamenuna. Hakuna aliyetaka kuchomoka round hii, lakini hatujamaliza bado. Tuna mtu mwingine tena hapa. Bado ni episode ya 23 na ni episode ambayo ni ngumu kidogo kwa sababu imeanza na ukakasi wa watu kutoka hapa ndani, lakini sidhani kama hali itaendelea kuwa hivi. Ngoja tuone. Karibu. Yep. Mambo?
Safi kabisa za kwako.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mzima?
Mzima kabisa wa afya njema.
Okay.
Yeah.
Majina yako, umri?
Naitwa Mr. Rajabu, Rajabu Omari.
Na miaka 32 mpaka sasa hivi.
Rajabu, unajishughulisha na kitu gani?
Najishughulisha na vitu viwili. Kitu cha kwanza mimi ni msanii. Jambo la pili mimi ni daktari. Ina maana kwa mtu yote ambaye mwenye changamoto za kiafya basi anione nitamtibia.
Ni dokta tu wa kutibiana matatizo ya kiafya au mambo mengine pia?
Yeah. Matatizo ya kiafya. Yeah.
Afya ipi hiyo? Ya akili, ya mwili?
Namaanisha tunatibu pressure, kisukari, bawasiri, figo, ini, stroke na maradhi mengine ambayo sioambukiza. Hivyo ya.
Okay.
Yeah.
Kumbe tuko na daktari hapa.
Ndio.
Okay, nice to meet you.
Okay.
Karibu sana. Na kitu gani ambacho huwa unapenda kwa mwanamke?
In short kwamba kitu ambacho ninachokipenda kwa upande wangu mimi binafsi, napenda mwanamke fulani wa size ya kati fulani hivi, mwenye tabia fulani hivi zitakazolingana na mimi, sawa eh? Namaanisha kwamba awe ananipenda nami pia nimpende. Sawa eh? Ya, hivyo ni upendo kwa ufupi.
Tabia zipi huwa zinakukera sana mwanamke akikufanyia?
Dharau.
Naona we ni mwanaume mwenye bahati sana. Bado wadada wameshikilia puto.
Ndio.
Yeah, miss, uko na bahati, alright? Lakini tuanze kwanza kuzungumza na huyu ambaye ametupasulia puto letu. Let's go.
Okay.
Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko good.
Mzima?
Namshukuru Mungu.
Majina, umri?
Naitwa Mariam Ismaili na umri wa miaka 28.
Unajishughulisha na nini?
Masuala ya saluni, makeup, kusuka.
Kwa nini umepasua puto?
Mimi binafsi sipendi wanaume wanavaa suruali za vitambaa. Yaani hicho tu ndo kilichonikwaza. Sio vitu vyangu kabisa hivi. Suruali za vitambaa? Hapana.
Kwa nini upendi kuvaa, sisi wanaume tuvae suruali za vitambaa?
Sipendi tu, iko hivyo. Angalau ungevaa vizuri kidogo.
Ndio.
Ila yaani nakuona kama sio, niseme niongee kwa lugha gani ili uweze kunielewa.
Okay. Kwa kuwa umeshasema kwamba kasoro yako upendi mwanaume ambaye aliyevaa suruali, basi kwa upande wangu mimi hamna shida, kwa sababu mimi nikiangalia pia wewe ni mtu, unaonekana wewe ni mtu wa dini, lakini tutakuwa tuendani kabisa. Yeah.
Nashukuru kwa kulijua hilo.
Asante.
Okay, naomba uje hapa.
Okay.
Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina, umri wako?
Naitwa Anastasia William na miaka 23.
Unajishughulisha na kazi gani?
Biashara.
Okay. Kwa nini umepasua puto letu?
Sijamuelewa, yani sipendi mwanaume mwenye ndevu, anayefuga ndevu.
Asante. Kwa nini upendi mwanaume ambaye anafuga ndevu?
Kwa sababu tunaweza hata tukawa tumelala zikanichoma choma, afu tena amechomekea. Sipendi kama mchungaji. Sipendi.
Sawa, asante, nashukuru kwa hilo, ila kwa upande fulani nikikuangalia tu kuanzia chini mpaka juu, kiukweli mimi huwaga sipendagi mwanamke ambaye anavaa nguo fupi. Kwa hiyo tutakuwa tuendani pia. Sawa eh? Asante.
Okay, tuje hapa. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina yako na umri wako?
Na jina langu ni Pipi John. Nina miaka 20.
Unajishughulisha na ishu gani?
Ni mwalimu.
Mwalimu. Kwa nini umepasua puto?
Kitu ambacho kilinifanya nipasue puto ni kitu kimoja. Sijapenda uvaaji wake kuanzia chini mpaka juu, sijauelewa.
Wapi amekosea kwenye hii outfit?
Ukimwangalia hata kwenye viatu, ukija kumatch kwenye coat, no.
Labda tu nikuulize kitu kimoja. Kwa upande wako wewe unavyoona, labda japo umeshasema sababu hiyo kwamba haupendi mwanaume wa design kama hii. Lakini hata mimi naona hatutoendana, ni wale wale tu. Sipendagi wanawake ambao nguo fupi, sawa eh?
Sawa.
Hatutowezana.
Yeah.
Thank you. Tuje hapa.
Okay.
Mambo? Uko poa?
Niko poa.
Majina na umri wako?
Suleish Nurdin.
Sulesh Nurdini. Unafanya ishu gani wewe?
Nauza mitumba.
Sulesh, okay. Kwa nini umepasua puto?
Kasema hataki wanawake wenye nguo fupi.
Kwa hiyo mimi navaa nguo fupi.
Ila ulimpenda.
Asante kwa hilo. Ila ina maana kwamba wewe unafuata mkumbo na mimi mwanamke ambaye anafuata mkumbo nipo naye tofauti kabisa. Yeah.
Kwa hapa wewe hutaki na nini eh?
Yeah. Sitaji kwa ufupi.
Okay, let's go.
Yeah.
Bwana mambo.
Poa.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Majina, umri wako?
Adela Pascal, miaka 29.
Alela, unajishughulisha na nini?
Mimi ni mfanyabiashara wa nguo.
Wow. Vizuri sana.
Okay. Mnaweza kuona bado uko na puto mkononi. Hii inamaanisha?
Nimempenda.
Oh, asante sana. Shukrani kwa hilo. Asante sana. Nashukuru sana. Kikweli nafikiri wenzako wote hawa walikuwa tofauti na vitu ambavyo nilikuwa navihitaji mimi. Mimi nilikuwa nataka mwanamke aina kama ya kwako. Mwanamke fulani beautiful. Mwanamke fulani mzuri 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 sana. Natumai mimi na wewe tutaendana sana. Karibu nyumbani. Sawa eh? Karibu nyumbani.
Asante mume wangu.
Karibu sana. Asante.
Aya, jamani. Aya, bila kuonyesha mgongo, naomba mnifuate huku. Yes. Yo, episode ya 23. Jamani, nimesema kwamba hii haiwezi kulala hivi. Hii hatuwezi kutoka bila bila. So unaona tayari tumeshapata kapo ndani ya episode ya 23. Kipindi ni Pop the Balloon. You have to subscribe kwa sababu unatakiwa kupata notification, na hizo notification hauwezi kuzipata kuwa kwanza kuzipata bila kusubscribe. Make sure una subscribe na gusa hiyo alama ya kengele ili kila ujumbe ambao tunauweka hapa, kila video ambayo inakaa hapo, uwe wa kwanza kabisa kuipata. You know what? Hii kapo ni kapo bomba sana na mimi nimevutiwa nayo sana. Kiukweli mmependezana jamani. Haya, mimi nachotaka nyinyi mhug.
Asante, asante sana. Shukrani.
Wow.
Thank you, thank you.
Hey, jamani wampendeza, mashallah, mashallah.
Asante sana. Asante. Asante.
Okay, hii kapo jamani ni kapo bomba sana. I really like it. Nimependa the way watu wamenyooka, wako very straight. Yaani mtu hajapinda pinda. I love you, I love you too, da, da, da. Kama una chochote cha kumwambia, mwambie sasa hivi.
Okay, in short kwamba kikweli katika mwanamke ambao ndoto yangu wewe ni namba moja kuwa mwanamke wa ndoto yangu. Ina maana sichukui siku nyingi sana, nitakutolea barua, nitakuoa.
Oh my God. Oh my God.
Sawa eh?
Okay, na una chochote cha kuongea labda?
Mimi kiukweli namkaribisha kwenye maisha yangu kwa sababu ni mwanaume wa type yangu, ni mwanaume ambaye yani kwanza ni mwanaume ni dokta, maana nikiumwa yani yeye ananitibu, yani hatuhangaiki kwenda mahospitali.
Asante. Asante.
Kwa hiyo nimempenda.
Asante sana.
Yaani hata pozi za kuongea zina change. Puto linachezewa vizuri. Ngoja nikae hapa. Naomba ni mhug na mimi nawaruhusu baada ya kumbatio hilo umchukue mpenzi wako uende naye.
Okay, thank you.
Wow.
Thank you, thank you.
Wow. Woo.
Thank you. Asante sana, asante sana.
Wow, wow, jamani makofi kidogo basi.
Asante sana.
Hey. Sijamaliza, aishi mpaka aishe. Episode ya 23, vyuma bado viko vya moto sana. Yes, episode ya 23 bado ni ya moto sana. Kapo tayari imeshaondoka hapa. Je, na huyu naye atapata mpenzi wake? Mimi na wewe hatujui. Karibu bana. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Kama kawa niko poa.
Majina yako na umri wako?
Naitwa Alfani Isiaka na miaka 26.
Afa unajishughulisha na nini?
Mimi ni photographer. Mbali na hapo ni dereva wa hizi taxi mtandao. Yeah.
Taxi mtandao, hizi Bolt nini?
Like Bolt, Uber, Farasi.
Okay. Unapenda kuwa na mwanamke wa aina gani?
Kuna mke fulani hivi mnene, mzuri, yeah, mwenye hofu ya Mungu.
Okay. Huwa unafanya kitu gani ukiachilia mbali na kazi zako siku hizi za kawaida?
Nje ya kazi yangu.
Yes.
Nje ya kazi yangu mi ni mtu fulani hivi ambaye napenda sana games, mpira.
Wewe huwa unacheza mpira?
Yeah.
Okay. Hapa bwana wao walikuwa wameshikilia maputo. Lakini wote kwa bahati mbaya wamepasua puto zao. So hii inamaanisha kwamba hawako tayari kuwa pamoja na wewe. Lakini don't feel bad. Tuanze kuuliza mmoja mpaka mwingine. Naomba nifuate. Yes. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima.
Namshukuru Mungu.
Majina yako na umri wako?
Naitwa Mariamu Ismaili na umri wa miaka 28.
Unajishughulisha na nini Mariam?
Masuala ya saluni, kusuka, makeup ndo vitu vyangu.
Okay. Kwa nini mpasua puto?
Wanasemaga mapenzi hayana umri, lakini kwa huyu kijana nimesalenda. Bado sijafikia hatua za kuitwa mshangazi. Mimi namuona kama mdogo wangu. Siwezi kuwa naye huyo.
Kwa nini?
Pandisha hii mic yako.
Kwa nini? Huwezi kuwa na mimi.
Tatizo ni namba hazisomi yani.
Lakini pia vile umri ni namba za kawaida ambazo zinaweza. Mbona wapo kina Harmonize na kina Kajala fresh tu.
Na ndio maana nikasema wanasema mapenzi hayana umri. Ila kwa mimi binafsi siwezi kudate na wewe au kuwa mume wangu wewe, haiwezekani.
Sema mna shida. Naomba nikupe maua yako. Wewe ni mzuri. Tena sana.
Asante. Asante.
Inshallah.
Okay, suje hapa jamani. Hey, mambo.
Poa.
Majina yako na umri wako.
Naitwa Anastasia William, miaka 23.
Unajishughulisha nini Anastasia?
Biashara.
Kwa nini mpaswa tu?
Sijamuelewa.
Hujamuelewa kwenye nini labda?
Amekaa kiuni kiuni, tutasumbuana. Yaani sio vitu vyangu.
Sema wote tunapenda. Yaani hata kama sio mimi, ila jaribu tu date na Muni siku yote. Utaenjoy. Itakuwa poa. Yeah.
Hapana. Kwanza hajui kuvaa, ona kofia alivyoivaa kiuni uni kabisa.
Ila amesema waone wanajua kuzingatia engo.
Uhakika yani.
Siwezi kuamini.
Basi jaribu.
Sijamuelewa.
Jaribu siku moja, utakuja kunikumbuka.
So leo lakini.
Ila jaribu siku moja.
Nikijaliwa uzima.
Hamna shida.
Aya. Njoo hapa, mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Majina yako na umri wako?
Naitwa Zainab.
Unajishughulisha na nini?
Biashara.
Okay, kwa nini mpaswa puto?
Sijampenda tu.
Una swali lolote?
Je, nipenda kweli? Kabisa.
Pandisha hii mic hapa.
Kabisa.
Sijampenda.
Sema hata mimi vile vile sio vitu vyangu. Kusema tu za ukweli yani, hata kama angebaki na puto lake ningempasulia mimi mwenyewe. Kwa hiyo sio vitu vyangu mimi mwenyewe.
Okay, tuje hapa, mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina yako na umri wako?
Naitwa Pepe John. Nina miaka 20.
Pepi John, miaka 20. Okay, unajishughulisha na nini?
Mwalimu.
Mwalimu. Kwa nini mpaswa puto?
Okay, kikweli mimi hapana, namuona kwangu ni mdogo sana. Siwezi kuwa naye.
Kwani una miaka mingapi?
Nina miaka 20.
Alafu na umesema miaka mingapi yako?
26.
Nani mdogo kati yako? Kati yenu nyinyi wawili?
Mimi ni mwanamke na kwa haraka sana kuliko mwanaume. Kwa hiyo no thank.
Okay, do you have any comment?
Comment nayo. Ni vile tu kama watafuta mwanaume unamtakaye, jaribu kubadilisha dressing code, unaweza kupata mwanaume huyo. Mimi ni hayo tu.
Sawa.
Ila ni mzuri pia.
Asante.
Aya, sawa, turudi hapo. Hii bana, haimaanishi kwamba wewe labda una bahati mbaya. Hapana, lakini I think Mungu kila mtu kamuumbia wa kwake, right? Tuseme wa kwako hapa leo hayupo. I hope next time atakuwepo inshallah.
Inshallah.
Basi sawa, nashukuru sana kwa time yako.
Nashukuru pia.
Asante. Yes, episode ya 23. Jamani, kapo moja tu ndio imeondoka. Until now. Wanaume wawili wamekuja, wameambulia patupu. Je, na huyu atakayekuja atatoka na wa kwake? I don't know. Yes, bana, episode ya 23 iko bado ya moto. Kapo letoka ni moja tu. I hope kuna kapo zingine ambazo zitatoka hapa ndani. Si kweli kwamba hiyo na kapo moja. Nope. Labda sio mimi ambaye niko hapa ndani. Let's see. Kuna mtu mwingine ambaye yuko hapa. Nina warembo wanne ambao wamebaki hapa ndani. I want to see. Je, na huyu naye atapata wa kwake? Karibu. Yeah. There he is. Mambo vipi?
Poa mzima?
Mzima uko poa?
Kwanza umependeza.
Thank you.
Warembo, mambo zenu?
Okay. Mbona mmepoa jamani? Majina yako na umri wako?
Okay, naitwa Maliki Funikira, na miaka 28.
28.
Yeah.
Unajishughulisha na nini?
Mimi niwe mkweli tu kwa sababu kuna watu wengine wanakuja hapa wanasema sio mimi sinauza magari sio na nini, lakini ni uongo mtupu. Mimi bwana, kazi yangu nafanya kazi restaurant Lisa Barbecue.
Unapenda kuwa na mwanamke wa aina gani?
Mwanamke ambaye nataka niwe naye awe mzuri, awe na heshima.
Ni uzuri tu na heshima.
Yeah.
Bas.
Mbali na kazi yako hiyo unaoifanya ya restaurant, kitu gani kingine ambacho unafanya outside na hiyo kazi?
Yep. Pembeni na ofisi.
Yes.
Okay, mi ni model official, pia ni mwigizaji. Yep.
Okay. Okay. Sawa.
Okay.
Tuanze kwanza kuzungumza na bidada pale ambaye amepasua puto. Let's go.
Sawa.
Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina yako na umri wako.
Naitwa Mariam Ismaili na umri wa miaka 28.
Unajishughulisha na nini?
Saluni nasuka, nafanya makeup na pamba mabibi harusi pia.
Sawa, kwa nini umepasua puto?
Nimepasua puto bwana. Mimi sipendi mwanaume mwenye tattoo. Cha kwanza iko. Alafu cha pili, kwa ninavyomuona huyo, hata kama ndo nikisema yeye mume wangu, hakuna maendeleo yoyote ambayo tutayafanya. Hela zake atakazozipata atamalizia kwenye mavazi, anapenda sana kuvaa, alafu mimi sio vitu vyangu hivyo. Matatu, brazameni. Hakuna kitu ambacho atanifundisha cha kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mimi naona tutaendana. Ndio maana nimejua hii mapema.
Mambo.
Poa.
Uko poa kabisa. Umependeza kwanza.
Asante.
Mimi sina comment kwa sababu ushasema mimi hutaki mwanaume ambaye mwenye tattoo, afu pia mavazi yako yenyewe ulovaa ya Mwenyezi Mungu pia. Yeah.
Napenda mwanaume mwenye kidali kama wewe kweli. Napenda.
Mrudi hapo. Umpigaje?
Napenda mwanaume mwenye kidali kweli kama yeye. Ila hizo tattoo yani nimeishiwa pawa kwa sababu nilitegemea anakuja mkaka fulani hivi ambaye ni vitu vyangu. Ila kwa hili ninyoshe mikono juu. Hatuwezi kuendana.
Shukrani.
Sawa, njoo hapa. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima?
Yes.
Wajisikiaje na hali?
Niko poa.
Majina yako na umri wako tafadhali.
Naitwa Anastasia William, miaka 23.
Unafanya shughuli gani?
Biashara.
Kwa nini umepasua puto?
Sijawahi kuwaelewa watu wenye vidali kama hivyo. Alafu tattoo hizo. Naogopa kupigwa kwanza.
Okay. Tattoo kwani zina thamani kwanza mambo?
Poa.
Umependeza.
Na uzuri unachangia.
Okay. Tattoo zina nini mpaka unazikataa?
Imeandikwa wapi mwanaume ajichorechore hivyo? Wanawake si ndio tunaweza tukajichora aina. So wewe mwanaume unajichora chora nini sasa?
Mbona kawaida tu hii jamani.
Nani anatakiwa awe pambo la ndani?
Ni wewe.
Sasa mbona umejichora?
Sasa hii si kawaida.
Kawaida nini?
Hii ni kuonyesha kwamba mimi ni modo. Kwa ni kawaida kwangu.
Sawa, sio vitu vyangu modo.
Sawa. Shukrani.
Aya, njoo hapa. Mambo vipi?
Poa.
Majina yako na umri wako.
Zainab.
Zainab, unajishughulisha na nini?
Biashara.
Kwa nini umepasua puto?
Sijampenda mrefu.
Una comment yoyote?
Kwa nini hujapenda urefu wangu? Kwa sababu wewe mwenyewe ni mrefu wakati kidogo. Kwa hiyo huwezi kupata boy mfupi, inabidi upate boy mrefu. Sasa kwa nini unasema hujanipenda mimi?
Sipendi tu mwanaume mrefu.
Why?
Sipendi tu yani.
Ni hivyo tu? Sio vingine. Okay, sawa. Yeye umependeza dada.
Asante.
Aya, njoo hapa. Mambo?
Poa.
Majina yako na umri wako.
Pipi. Na miaka 20.
Nimesema majina na umri.
Jamani, jina langu ni Pipi John.
Yes, huyo ndo nilikuwa nataka umtaje.
Ah, sawa.
Aha, una miaka mingapi?
Nina miaka 20.
Unajishughulisha na?
Mwalimu.
Okay. Pipi. Mwalimu. Kwa nini umepasua puto?
Nimepasua kwa sababu kwanza kitu ambacho nilikuwa najua kipindi ambapo alivyoingia nilidhani mwanaume wa maana sana. Jinsi alivyo sawa ni vitu vyangu, lakini kasoro kitu hiki kimoja. Alivyonitajia kwamba ni modeling, ni msanii, hapana, siwezi kutembea na wasanii. Kwa sababu wasanii wana tabia mbaya sana ambazo mimi wanatamaa kwa kifupi.
Kwani ushawahi kudate na msanii?
Nishawahi ya kipindi cha nyuma.
Alafu akakufanya nini?
Akimwona mwingine pembeni modo amekuja zaidi yangu, anamtamani. Me no thank. Lakini nilimuelewa sana wakati anaingia, lakini baada ya kujua kazi yake kwamba ni model, msanii, hapana.
Okay, samahani, mimi ni maswala nataka nimuulize.
Sawa.
Umesema ni mwalimu, wewe ni mwalimu wa nini? Nataka kujua.
Wa shule ya sekondari.
Sekondari.
Yeah.
Sorry, uliniambia kama una miaka 20.
Yeah.
Alafu pia unasomesha sekondari.
Yeah, ni mwalimu, niko field kwa sasa.
Mbona kama haijakaa sawa hii?
Imekaa sawa, nimesoma kiutii.
Eh?
Mbona niko sawa?
Yaani una miaka 20 unafundisha sekondari.
Yeah.
Mimi sijaona hiyo toka nizaliwe maishani mwangu.
Kwa nini?
Sijaona.
Kwani msubiri, hiyo mwalimu wa secondary alikuwa anatakiwa kuwa na age ya ngapi hivi, let's say out of 20 au labda ni 20 na ngapi yani mpaka uwe mwalimu wa sekondari?
Yaani tuseme ba miaka 30 kupanda juu.
Okay.
Yeah.
Hiyo ina maana atakuwa amemaliza maybe umemaliza form 4 tu ukasomea ualimu, right?
Yeah.
Inaonekana nadanganya.
Hapana, sikudanganyi. Kwa nini nidanganye?
Alafu kwenye kumbukumbu zangu kama nakumbuka vizuri, alisema kwamba anataka kuwa na mwanaume mrefu mweupe.
Yeah.
Si ni huyo ama?
Kiukweli.
Pagumu.
Alivyoniambia ni msanii, hapana.
Haya, akiachana na sana yake.
Labda alivyoniambia uko barbecue ni hotel management au ni kimgawa restaurant.
Restaurant.
Yeah. Hapo sawa, mimi ningemkubali, lakini alivyokuja sehemu nyingine hapana.
Kwa mimi jinsi nilivyo, kwa hadhi yangu mimi, siwezi date na mtu kama wewe.
Kwa nini?
Never.
Na mimi pia never.
Nashukuru.
Okay. Wow. Episode ya 23. Anyway, guys, hatujamaliza bado. Hatujamaliza kabisa yani. Bana, mimi niseme nashukuru sana kwa time yako. Okay, for the first time unaingia hapa. Matarajio yako baada ya kuwaona tu hawa warembo hapa wakiwa wameshikilia puto, matarajio yako ilikuwa ni yapi?
Kwa huyu dada hapo.
Huyu.
Yeah.
Aha.
Kapooza, mzuri, kapendeza. Nango yake Yanga Yanga. Naonekana mshabiki wa Yanga huyu. Sasa hata nguo alovaa ni rangi, ni Yanga kabisa rangi yake hiyo.
Maybe unaweza kujaribu bahati yako.
It's okay.
It's okay. Okay, let's see. Aha. Do you have anything to say to her? Mwambie sasa hivi.
Sasa mrefu.
Sawa, yeye akuambie sasa anachotaka kuongea.
Mimi kwa sasa kwa sababu nakupenda, mzuri, pia una heshima, yani jinsi nilivyokuwa na mpole, umepooza, yani nimekupenda toka naingia hapa nimekupenda, nimekupoint wewe. Japokuwa umenikataa, fine.
Labda kwa wakati mwingine niendelee kukufikiria.
Sasa hivi huwezi kunifikiria. Kwa nini?
Mimi sipendi watu warefu.
Yaani upendi mtu mweupe au mtu mrefu?
Mtu mrefu.
Mtu mrefu. Sasa huoni raha kumwangalia boy wako na mwangalia hivi? Au hata kama boy wako mwangalia hivi. Eh? Kwa sababu hata wewe mwenyewe ni mrefu, yani mrefu, yani wa katikati, mfupi wa katikati. Kwa hiyo unataka boy wako muangalie hivi au? Au hebu nijibu. Kwako wewe unavyoona.
Tuwe sawa.
Mwe sawa, yaani mwe hivi. Eh?
Anyways, bwana, imeshindikana. Ngoma ishakuwa ngumu. Ngoma imekuwa ngumu na hatuwezi hapa ndani kuforce watu waondoke, waende wakaumizane huko. Hapa ni kwa ajili ya watu kutafuta utulivu wa nafsi zao tu. Nothing else. Mimi bwana ni kushukuru kwa time yako. Next time naomba uje, Mungu naye anaweza amemleta wewe wa kwako hapa ndani.
Asante kwako pia.
Shukran.
Kwa nini jamani?
Episode ya 23 kiboko. Kama moja tu mpaka sasa hivi. Nyi wadada nyi, Mungu anawaona.
Hala. Okay, tunaendelea na episode ya 23. Kipindi ni Pop the Balloon na hapa ni BigBongoTV. Mimi naitwa Romi Saj. Usisahau kusubscribe. Hapo nakuletea mkaka mwingine, je, na yeye atatoka na baby wake ama ataondoka mwenyewe? We don't know. Yes. Tunaendelea ndani ya episode ya 23 kabisa hii. Na mimi ni Romi Saj, kipindi ni Pop the Balloon, hapa ni BigBongoTV. Usisahau kusubscribe na kugusa hiyo alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kabisa kupata notifications. Na mimi bwana sitaki kuongea sana. Hii episode imekuwa episode dume kuliko episode zote ambazo nimewahi kuzisimamia hapa BigBongoTV. Nataka kuona je, na huyu atatoka naye leo hapa ndani ama ataondoka yeye mwenyewe? Mimi nawe hasujui. Karibu. Mambo vipi?
Poa, habari?
Poa, uko poa?
Niko poa kabisa.
Umependeza sana.
Ah, nashukuru, asante.
Okay, majina yako na umri wako?
Jina langu naitwa Godwin Penili Mungure, na miaka 29.
Karibu sana BigBongoTV.
Asante sana, nashukuru.
Yes, mbali na usingo wako uliokuwa nao, huwa kitu gani unapenda kufanya sana siku za weekend?
Kiukweli kutokana na ubizi wa shughuli za kimaisha, huwa weekend napenda tu kupoa home, ni check check movie. So unajua ndo starehe yangu kubwa of course.
Movie.
Yeah.
Okay. Unapenda kuwa na mwanamke gani? Yaani uwe na mke wa aina gani?
Kiukweli mimi napenda niwe na mwanamke ambaye kwanza kabisa mimi ninachokiangalia, naangalia heshima, si ndio bana eh? Mwanamke ambaye atakuwa ana heshima, atakayenijali, atakayenipenda, atakayenithamini kama ambavyo nitavyokuwa namthamini mimi. Yeah.
Kwa nataka mapenzi utakayoyatoa wewe na yeye akupe yale yale.
Yeah.
Tayari wameshapasua puto. Kama unavyoona, na mtu akipasua puto inamaanisha kwamba hayuko tayari kuwa pamoja na wewe. Doesn't mean kwamba una bahati mbaya ama labda wewe ni mbaya sana whatever, lakini tafsiri ya mtu kupasua puto ni hiyo hapa ndani. Lakini kama kuna yeyote ambaye angehold puto lake asingelipasua, ina maana yeye alikuwa tayari kuwa pamoja na wewe. Lakini tuanze kuwauliza maswali kwa hiyo mpasua puto wetu. Let's go. Nifuate huku. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Majina yako na umri wako?
Naitwa Mariam Ismaili na miaka 28, najishughulisha na masuala ya saluni, makeup, napamba mabi harusi pia. Na nimepasua puto. Kwanza alivyo huyo, namuona kama muuni. Ona nywele zake alivyoweka. Yaani ndio sema kama nzi wako kwenye kikao vile au kwenye maandamano. Sijapenda. Madereva nyinyi, sifa zenu ni mbaya. Hazitupendezi sisi hapa wadada. Mna sifa mbovu. Kwa hiyo ulivyoniambia tu dereva, siwezi kuwa na wewe. Siwezi kudate na dereva. Awe dereva wa daladala, mabasi makubwa, nini, mkoani. Hapana.
Hata ndege?
Ndege kidogo
Kwa ndege ni nani?
nitamfikiria kidogo, angalau na mimi nisafishe nyota niende nchi za watu. Lakini malori unanipeleka Kongo, ukifika Kongo unanitelekeza, unaoa mke mwingine. Ukirudi huku unarudi na watoto 7. Tutaendelea kweli hapo? Haiwezekani. Hiyo daladala ndo kabisa, hesabu ni ndogo. Kwa siku umeshawapa watu mastafu wamepanda kibao. Yaani hapo bado kuna kila size unakuwa nazo. Oh, nakupitia hapo. Hatutoendelea kujenga, hatutofanya kitu chochote cha msingi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nimeamua nijitoe mapema ili balaa hili. Na tena na mashati au mkoa kama mlokole. Ndo kabisa unanimaliza. Siwezi.
Una swali lolote la kumuuliza?
Mimi binafsi sina swali lolote la kumuuliza kwa sababu yeye ndo akanichukulia mimi labda ni mwanaume wa aina hiyo. Fresh, sio mbaya. Si unajua.
Lakini si ni kweli?
Sio kweli.
Mnaonewa eh?
Tunaonewa kwa sababu ukisema eti madereva daladala au madereva wanaosafiri na magari makubwa labda ni wauni, si unajua labda hao wana mambo ya ajabu, sio kweli. Kila mtu unajua anajua anachokifanya na kila mtu ana akili yake kwenye kile anachokifanya. Kama wewe ni malaya, hata kama ukiwa sio dereva daladala, sio nani, kama malaya malaya tu. Unaona?
Au sio?
Ndio iko hivyo.
Yaani hapo lazima ujitetee kwa sababu ndo kazi yako, huna jinsi yashakufika hapa. Ila kiukweli kabisa hizo ndo sifa zenu. Kwa hiyo mnatuchosha sisi. Inataka moyo sana kudeti na dereva au kuwa na mwanaume ambaye ni mume wako kabisa wa dhati ndo awe dereva. Hesabu ukirudi nyumbani inakuja ndogo. Hapo ushaja ushagawa mafaili yako kibao huko, ushapeleka peleka kote huko. Mimi nikija hapa napata 3000. Oh, nitakutumia baadaye, ngoja kwanza nikananili. Hayo maisha gani hayo? Sio maisha.
Hela ya kula hiyo.
Hiyo hela ya kula hiyo.
Sasa kudate na dereva jamani, si kipaji hicho. Mimi siwezi. Ndio maana nimekukataa mapema na hiyo miwani yako ndo kabisa. Yaani naona kama unaniangalia afu kama unanikataa, yaani ndo kabisa. Bora hata ninyamaze, usije ukalia bure.
Hamna shida, siwezi kulia kwa sababu mwenyewe umesema unitaki, basi sawa, hamna shida.
Sikutaki ila tu nimependa mwanya wako.
Asante. Asante kwa kupenda mwana.
Yaani mtu anakuambia sikutaki alafu anakusifia. Nyie. Ni wadada nyie mna roho nzito. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mama furahi sana.
Nimefurahi tu.
Nilikuwa nasikia huku nyuma unanong'ona. Ulikuwa unasema nini vile?
Mimi nimependa alivyovaa, lakini nywele alivyoziweka tu ndo sijazielewa.
Jitambulishe kwanza kwake akufahamu majina yako na umri wako.
Naitwa Anastasia William, mfanyabiashara. Alivyovaa hivi nimependa, kapendeza. Na napenda mwanaume avae mashati ya hivi apendeze, hata yale mafupi hivi ila apendeze, anyooshe, ila nywele sijazielewa kwa kweli. At least hata angechana ungetisha sana. Hiyo kusema kwamba ndo kazi yako hiyo ya udereva, mimi hiyo sijali sana. But unanikea nini fresh, lakini nywele hivyo yani kama muuni, siwezi kupeleka kwa wazazi wangu ukiwa na nywele hivyo kama shamba.
Na akizitoaje? Yeah. Ehe. Akizitoa au hauko tayari kutoa hizo nywele?
Ndo na swali nataka nimuulize, je, kwa mfano nikinyoa hizi nywele?
Atakuwa bado tena kwa sababu anaonekana mkubwa sana
Mkubwa kwenye
kiumri.
umri. Sasa nyinyi jamani wadada, si mmesema mmekubaliana nyinyi vijana mwataki?
Anaonekana mkubwa bwana.
Haya, tuje hapa. Mambo.
Oh, mama.
Poa, majina yako na umri wako.
Naitwa Aisha.
Kwani umesahau jina lako? Kwani umesahau jina lako?
Mimi naitwa Zainab.
Ukasahau jina. Pole.
Asante.
Umri wako?
Miaka 24.
Una miaka 24. Okay, kuna mpa soputo?
Sijampenda.
Yaani hujampenda kwenye nini? Labda muonekano ni nini? Tuelezee tu kuelewe.
Mrefu sana.
Huo ni mrefu sana.
Yaani mrefu. Mimi sipendagi mwanaume mrefu.
Wewe unataka mwanaume labda ufupi wake ufikie mpaka wapi?
Awe mfupi.
Kama for example,
Awe tu mfupi wa kawaida.
kama nani? Yaani kama bibi hapo au kama yeye?
Kama yeye. Kama huyo.
Ah, okay. Una swali lolote la kumuuliza?
Sina swali. Yes, kashatoa vigezo vyake, kasema hajanielewa kwa sababu mimi mrefu, cha kwanza. Sio mbaya kwa sababu mimi mwenyewe binafsi sijamuelewa.
Sema anajipenda nini? Msafi. Angekuwa ndo mfupi.
Sina cha kusema mimi.
Haya, naomba uje hapa.
Nashukuru.
Mambo.
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Majina yako na umri wako.
Naitwa Pipi John na miaka 20.
Ah, unajishughulisha na nini?
Mwalimu.
Kwa nini mpaswa puto?
Kikweli mimi alivyoniambia kwamba ni dereva wa daladala nilishiwa pawa. Nikisema kwa sifa jinsi alivyo yuko vizuri, lakini kitu ambacho amekosea ni kujiweka kichwani. Hakuko sawa kwa sababu mimi na nywele, afu yeye pia ana nywele. Hapana.
Kamuumba hivyo Mungu.
Haijulikani mwanamke ni nani na mwanaume ni nani ndani ya nyumba.
Embu ujitetee kwenye hilo swala la nywele kwanza wewe baba wewe.
Kiukweli mimi kwa hilo swali lake la kusema sijui nywele mwanamke nani mwanaume nani, mimi naona ile swali lake halina mantiki. Kwa sababu nywele tumeanza kuziona watu wanafuga tangu enzi za mababu zetu mpaka leo. Of course, sioni kama labda hiyo ni sababu. Issue nywele kwamba kufuga. Na ndio maana wapo wanaonyoa vipara, wapo tunafuga nywele. Yeah, kila mtu anapenda.
Yeah, na kingine kama nilisahau. Kikweli sipendi mwanaume mwenye ndevu ndogo kama hivyo. Right? Bora ungezinyoa, baki pia kuwa smart. Ndevu zako ni chache sana. Haujapendeza kwenye make ndevu.
So utamnyoa?
Hapana.
Basi sawa, mimi nakurahisishia. Wewe inaonekana umempenda.
Hapana.
Ila sana wewe ulikuwa mwisho kupasua puto eh?
Hapana.
Ah.
Sijampenda, hapana.
Basi mimi nakusaidia. Unaweza kwenda kututolea ndevu na nywele kwa sababu ya mrembo hapa?
Itabidi nifanye hivyo kwa sababu mimi mwenyewe binafsi kama nimemuelewa hivi huyu binti.
Unasikitika nini?
Hapana mimi.
Jamani, wewe umetaka nitoe ndevu hizi, nitatoa mama.
Hapana, na kingine make sure unaweza ukatoa kwa sasa kuni convince mimi na anyway ukafuga tena ukaziachia. Utatoa kwa ajili ya mara ya kwanza mimi kuniona ni mrembo, ukinivutia vile vitu na yani unaweza tena ukavichange vikarudi. Mimi no thank.
Okay, thank you. Sogea pale. Jamani, hii episode ka yanchosha mie. Ala, bwana nisikilize.
Ndio.
Wenyewe wanasema mwisho mazungumzo sio kuchanika kwa jamvi, right?
Kweli kabisa.
Na mimi nataka nikwambie kwamba hawa warembo wetu hapa na wenyewe vile vile wamekosa wapenzi, sio wewe peke yako.
Ndio.
Lakini pia isiwe mwisho wako wewe kuja hapa BigBongoTV, na imani kwamba utapata mpenzi wako atakupenda na utampenda, au sio?
Sawa.
Okay. Nikutakia time njema.
Aya, nashukuru sana.
Asante sana, karibu tena.
Aya.
Aya, shukran. Episode ya 23 ndani ya BigBongoTV. Hapa tuna warembo wetu ambao wamebaki na hawa wamekosa wapenzi, na mimi naenda kuhitimisha episode hii kwa kukuambia kwamba unatakiwa kusubscribe channel hii ya YouTube ya BigBongoTV ili wa kwanza kabisa kupata notification, na nikutakia wasaa mwema. Mimi naitwa Rumi Saj, tukutane kipindi kinachokuja. Ciao.